Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni story ya mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la JOANI Mwaipaja. Bwana huyu ni bidada ambaye ni binti wa MARTHA Mwaipaja, ambapo binti huyu bwana alimake headline sana miaka kadhaa iliyopita na akapata umaarufu kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimehappen kati yake yeye MARTHA Mwaipaja pamoja na familia ya MARTHA Mwaipaja. Kwa kifupi ni kwamba huyu JOANI yeye bwana ni mtoto wa kufikia wa MARTHA Mwaipaja, ameamua kumlea kama binti yake. Sasa kuna vitu ambavyo huaga huyu binti anavizungumzaga huko mitandaoni, huaga kwa namna moja au nyingine huaga vinaibua controversy na watu wengi sana huaga wanazungumzia sana mada hizo. Sasa this time around ni kwamba huyu JOANI bwana ameibua tena lingine, ameruka live kupitia ukurasa wake wa TikTok, na katika ukurasa wake huo wa TikTok bwana watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia, takriban views walikuwa live wanamwangalia takriban 416 hivi. Akawa anazungumza madongo, yani alikuwa anawachamba. Unajua kwamba MARTHA Mwaipaja ni mwimbaji wa Injili, kwa hiyo obviously ni mtu wa Mungu, yani ni watu fulani hivi, familia ya dini, lakini vitendo ambavyo anavyofanya huyu JOANI ni tofauti kidogo, sababu kama hapa alikuwa anawachamba watu mtandaoni, hususan wale ambao wanaomkalia kooni mama yake MARTHA Mwaipaja. So kutokana na vitu ambavyo bidada huyu amevizungumza bwana, ni kwamba live yake imeenda viral huko mtandaoni, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kile ambacho bidada huyu amekizungumza. Kwa mfano Juma Lokole amepost akasema bwana, leo hata ajalewa mkavu kabisa, pokeeni kichambo chenu. Alafu page nyingine hii hapa wamekuja na yenyewe pia wameandika kwamba mmefeli maisha, hamna huduma za maana, kaeni mbali na mama yangu. Hayo ni maneno ya JOANI Mwaipaja, alikuwa akiyazungumza katika live ambayo alikuwa anaruka huko TikTok. Kuna page hapa ya Mishi Superwoman wamekuja hapa wamepost wakaweka caption kwamba kumekucha, huyu tena kafufuka, ametoa mkwala kwa watu waliomzoea mama yake kwamba wakae naye mbali wasimzoee, kwani huyu binti anakuaga na nini? So nataka hapo usikilize baadhi ya vitu ambavyo bidada huyu amevizungumza wakati anawachamba watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimsema vibaya mama yake, yani wale ambao walikuwa wanamsema vibaya MARTHA Mwaipaja. Lakini pia hapo kuna page imeandika kwamba bwana, kuna muda nashindwaga kuamini kabisa kama hekima anayoifundisha MARTHA Mwaipaja kwa watu kupitia nyimbo zake ameshindwa kabisa kuipenyeza hata kidogo kwa huyu binti yake. Wadau wanaona kama vile huyu binti hana hekima. Akaendelea kusema kwamba hivi ni matusi gani hayo anayoyazungumzia ambayo sisi hatuyaoni, au kuna mitandao ya kijamii mingine zaidi ya hii tunayoitumia? Imagine anayaongea haya na mama yake yuko pembeni hapo. Kuna sehemu kwenye hii live kasema kwamba unajifanya amesema kwamba unajifanya unamtumikia Mungu na ameshindwa kukupa hata usafiri. Ni Mungu gani sasa unayemtumikia? Yaani mpaka nikabaki mdomo wazi, na kwa bahati mbaya nilikuwa sijaanza kurekod. Yaani nilidhani haya mambo yaliisha kwa mkuu wa mkoa, kumbe kwa wenzetu wala bado. So hapa kuna watu wanahisi labda hii issue au hivi vitu ambavyo amevizungumza huyu JOANI binti wa MARTHA Mwaipaja ni kama vile kwa namna moja au nyingine alikuwa tena anamtupia madongo Upendo Mkone ambaye alikuwa kidogo katika bifu zito na MARTHA Mwaipaja siku kadhaa mwaka jana kama sikosei, mpaka wakaanza kumchangishia usafiri au upate kutokana na huyu binti ndo alisema kwamba Upendo Mkone hana hata gari ya kutembelea, alafu anajifanya mtumishi na kuaje hana hata usafiri. Jambo ambalo bwana lilifanya watu wengi sana wakachukizwa na kitendo hicho na wakaanza kuchangisha michango kwa ajili ya Upendo Mkone apate usafiri, na of course Upendo Mkone bwana alipata haria.
Kwa hapa wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo wameviona huyu binti akiwa anavizungumza huko live. Kuna watu wanasema kwamba huyu binti ana matatizo kidogo ya afya ya akili, huenda akawa na depression, ana msongo wa mawazo, kwa sababu hakukuwa na haja yoyote yeye kuingia mitandaoni na kuanza kuchamba au kujibizana na watu ambao obviously hawana mchango wote katika maisha yake. Alitakiwa tu akae kimya, move on na maisha yake, enjoy life. Kama Mungu amembariki, Mungu amemjalia kuwa na maisha mazuri, basi unatakiwa uenjoy na sio kuanza kuangalia nani anazungumza nini kuhusiana na life ambalo wewe unaishi. Sasa kitendo cha kwamba ukiona mtu anaona kwamba yeye ana maisha mazuri tu, kila kitu chake kiko sawa, alafu bado anaanza kugombana au kutupa vijembe kwa watu wengine, hii inaonyesha kabisa kwamba ni msongo wa mawazo, depression, ni kwamba ile furaha katika maisha yake haipo. Kwa hivyo basi anatafuta satisfaction, wazungu wanasema, kutoka kwenye kuwasema vibaya watu wengine. Kuna mdau mwingine hapa amesema, amekuja hapa amecomment, huyu anaitwa Mama Maseke, ameandika kwamba bwana, kwamba ndo Mungu alisema hivyo binti, au mimi ndo sijui Biblia. Kuna mwingine anasema bwana, huyu akionaga kwamba mmempotezea anakuja na live zake atukane ili muanze tena kumuongelea. Kwa hiyo anafanya hivi makusudi ili aweze kutrend. Wadau wengine hapa, kuna mtu anasema bwana, huyu naye pia vile vile angeacha kuposti, anasema kwamba huyu mngeacha kumposti watu wa msahau kama Mainda my daughter. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, wewe mwandishi bwana, hebu acha kuwapa hawa watu status au airtime, waache waende zao, hatuna mpango nao hata kidogo. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, mbele ya kamera ni maziwa ila tumbo limejaa keivanti. Mwingine anakuambia kwamba bwana aisee, ile gari lilimuuma aisee huyu shetani. Kuna mtu hapa anasema hivyo kwamba baada ya Upendo Mkono kununuliwa Harrier, huyu binti labda ilimuuma. Kuna mdau mwingine hapa anaitwa Jogoo wa Shamba 4 ameandika kwamba huyu malaya wa kiroho nyege zimempanda kichwani. Mwingine anasema bwana, huyu naye pia wangemtafutia bwana, tunaona kwamba ana tatizo. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, kile kilichodondoka siku ile pale uwanjani kilikuwa ni nini? Kuna mtu hapa ameuliza. Kuna mwingine hapa anasema bwana, anataka kwenda mjini tena, ameona kwamba ameshasaulika. Kuna mtu bwana, huyu naye pia kero tupu. Mwingine anasema bwana, Martha bila kuamini huyu anakudhalilisha. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, mbona nyie tulisha wasahau jamani. Mwingine anasema kwamba bwana, tuhakikishe tunawapeleka watoto shule no matter what, elimu inaepusha mambo mengi sana ya ajabu ajabu kama haya. Mdau mwingine anasema kwamba bwana, na wewe pia acha kupita. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, kwani huyo ni mama yako? Mwingine amekuja kuuliza kwamba bwana, mtumishi wa Mungu, Mungu yupi anayemjua huyu mchawi? Na dongo lingine hapa siwezi kulitaja. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, mnaposti watu wa ajabu ajabu kwa nini? Huyu sasa anatufundisha nini? Tunajijenga nini? Tuna kitu gani? Tuna kitu gani hapa tunavuna kutoka kwenye hii live yake? Yeah, so hayo ni maoni ya wadau mbalimbali baada ya binti wa Martha Mwaipaja kuruka live kwa mara nyingine na kuwachamba watu ambao wamekuwa wakimsema mama yake.